Katika ziara ambazo tumezifanya kwenye baadhi ya maeneo yetu ya utoaji wa huduma za afya, kumekuwa na kelele nyingi za baadhi ya wananchi kukosa huduma. Kumekuwa na baadhi ya kelele nyingi zinazohusiana na misconduct ambazo baadhi ya watoa huduma wanazifanya. Nimefanya ziara mwaka jana, nimefanya ziara mwaka huu. Katika baadhi ya kero nyingi ambazo tumekutana nazo ni malalamiko yanayohusiana na upatikanaji wa huduma. Najua yako mambo mkurugenzi anaendelea kuyafanyia kazi yeye kama mwajiri, na katika hili mkurugenzi, naomba nikupongeze kwa kuwa bold na kuamua kusimamia utaratibu. Lakini utaratibu ambao bado mkurugenzi anaendelea hautufungi sisi watu wengine pia kuendelea kumsaidia mkurugenzi kuhakikisha kweli hatua zimechukuliwa na zinaonekana. Kipo kituo cha afya Sangabuye, mheshimiwa, kwako kuna upotevu wa dawa na baadhi ya waliofanya hivi tayari wanajulikana, wanachukua dawa wamesingizia, wanazipeleka Buzuruga. Buzuruga dawa hazijaenda, dawa kumbe kuna zilikokwenda, watu wamefungua maduka yao wanauza dawa za serikali. Dhamira yangu inanisuta kuendelea kukaa kimya kwenye vitu vya namna hii. Sio kama naeleweka ninachozungumza. Yaani tunaweza tukaamua tunataka tubebane kwa sababu ya kuoneana huruma, kwa sababu ya kuogopa tutakuwa sisi ni wanoko, kwa sababu ya kutafuta kupendwa, kwa sababu ya kutafuta kutogombana na watu. Lakini madhara ya watu wanaofanya vitendo vya namna hii yanaumiza watu wangapi? Ukichukua dawa hospitali, wananchi 20 30 wakaenda wakakosa huduma. Hivi mtu wa namna hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuwa naye? Na ushahidi upo, sio kwa maana unamsingizia. Mkurugenzi, umechukua hatua, lakini tunatamani kuona hatua za haraka zaidi ya hizo ambazo zimeendelea, kwa sababu tayari mwenyewe mhusika amekiri. Una DMO anayekusaidia majukumu kwenye hili eneo. Ni kwa kiasi gani anatusaidia kuhakikisha anasimamia mali ya serikali ambayo Watanzania wameichangia inakuwa salama na inawafikia ambao wanatakiwa wafanye. Tungeweza kuacha ili liende kinidhamu, litaenda kwa sababu ni mkondo wa nidhamu, lakini ukiiba boksi la dawa, hiyo sasa sio nidhamu tena, hiyo imetoka kwenye nidhamu. Yaani yale ya kinidhamu ni yale mtu amechelewa kazini, amemtukana mtu, mtu amejifungua hajawa responsible, hiyo itatembea kwenye njia hiyo. Lakini ukiiba boksi la dawa, hiyo ni zaidi ya nidhamu ambayo mwajiri anapaswa kukuchukulia. Sasa hii tunaichukua kama sample ya mambo ya namna hii yanakwenda katika vituo vingapi, kwa sababu hizo changamoto sio Sangabuye peke yake. Sasa kupanga ni kuchagua. Tuamue kukaa kimya tukiamini kwamba watajirekebisha, au tuchukue hatua ili wengine pia wajifunze kwamba kuchukua mali ya umma ni kosa na ni dhambi. Sio, mnanielewa ninachozungumza? Kamanda wa PCCB, watu wangu wa usalama, OCD, tuna jambo la kufanya ambalo halitaingiliana na kitu anachokifanya mkurugenzi ya kinidhamu, na details zote mtakazokuwa mnazihitaji tukitoka hapa tutawakabidhi. Sasa nyinyi ndio mtatushauri kitaalamu kwamba hii ni jinai au hili ni la kinidhamu. Sio, mnanielewa ninachozungumza wazee? Kama ni jinai, na kwa sababu ushahidi na mimi mpaka natamka hapa nimejiridhisha kwamba ni kosa na nimeliona, tunategemea tuone mtu anakwenda mahakamani au tunategemea kuona mtu anarudisha dawa za serikali, wananchi wetu watibiwe, alafu ya kinidhamu yachukue mkondo wake. Na mkurugenzi, tutatamani kuona kweli jambo linalohusiana na nidhamu, hasa ya kufukuza, kusimamisha, kuonya. Hii si ya kuonya, ila tusikuingilie huko kwa sababu naona utaratibu wako. Mimi naheshimu sana utawala wa sheria, na hata haya ninayoyaagiza wala hayaathiri jukumu ambalo wewe umelianza kama mwajiri. Mimi nimewaagiza watu wangu wa vyombo washughulike kuzitafuta dawa ambazo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezitoa. Sio, mnanielewa ninachozungumza? Haya ya kiutumishi, mkurugenzi, wewe endelea nayo na tunaamini utayafikisha mwisho. Lakini umtake maelezo mganga mkuu aeleze namna ambavyo anasimamia jukumu alilokabidhiwa yeye kama kiongozi, kwa sababu hii kitu sio kwanza. Kituo hicho hicho tunazo kesi zaidi ya 3 4, tuliamua kwanza tuache taratibu zingine zichukue nafasi kimya kimya, lakini nimeona ukimya wetu ni maumivu kwa watu wengine. Sasa Mkurugenzi, umefanya kazi na rekodi yako mzuri sana. Hebu simamia rekodi yako.
Ule wizi uliotokea mwezi wa kwanza tumeshachukua hatua, na ni imani yangu vyombo vitaenda mahakamani muda sio mrefu. Na wizi uliofanyika tarehe 2 mwezi wa 8 pale Sangabuye tumeshachukua hatua, maelezo yameshatolewa. Kama ulivyoeleza, hatutasita kwenda hatua kubwa zaidi, kwa sababu ushahidi wote nimeshaupata huko mezani kwangu. Kwa hiyo nikuahishie kwamba hatua za kiutumishi nimeshaanza kuchukua tayari.
Maelezo yako yamejaa maelekezo, na sisi kwa niaba ya baraza la madiwani, kwa niaba ya baraza lote tunasema kwamba tunaahidi kutekeleza yote uliotushauri na tunaahidi ushirikiano kutoka katika shughuli zote za maendeleo kwenye kata zetu 19. Wewe ni shahidi toka kuingia hapa, ushirikiano huu utaendelea kuwepo, na mimi nakupongeza zaidi kwamba endelea kutushauri mahala ambapo unaonekana kwamba gari letu haliendi sawa sawa. Tutapokea ushauri wako. Ndugu zangu madiwani, najua toka juzi hadi jana mmekuwa na kikao cha aina hii, tuendelea kushirikiana kwa pamoja. Lakini kubwa niliseme, ili maendeleo yapatikane, kuna mahala wako wasiopenda maendeleo wataona wameumia. Lakini kama hutaki kufuata utaratibu unaendelea kwa sheria za nchi hii, utaumia, lakini tutasonga mbele. Mkurugenzi, hili lilozungumza la ubadhirifu na maeneo mengine ya kutoa vibali feki katika manispaa hii, kama wapo, naamini wapo, maana imetoka kwenye milango yetu, hatua kali zichukuliwe kwa watumishi wa aina hiyo bila kusita. Hili naomba liwe katika swala la utekelezaji, wala tusijadili. Unajua hii nchi sasa hivi na Watanzania wengi sana wanasubiri nafasi za kuendelea kutenda kazi. Kama wewe unachezea kazi, basi ni bora ufanye vitu vingine. Lakini mimi kwa niaba, katika uongozi wangu kwa manispaa ya Ilemela, sitaruhusu mtu ambaye sio mwadilifu.